Shughuli sio ya kwako, unakuja kwenye shughuli za watu. Umekuja kufanya nini?
Kesho hawezi kuja mwandishi.
Alafu nyinyi mmefungiwa.
Unaambiwa ukiona sherehe ya Muislamu na yeye Mkristo, piga kanzu ile ubwabwa. Ehe.
Sasa mbona hujapiga kanzu?
As nimevaa jezi ya Simba. Kwa hiyo kumaanisha kwamba nimekuja kuangalia mpira unavyochezwa. Nimeangalia boli, burudani nimeiona, lakini tumeenda kuona kwamba kuna watu wanafeli kwenye sehemu mbalimbali na wamefeli. Unajua walitakiwa waje kwa wakubwa. Wakubwa ni wakubwa. Maana halisi ya mkubwa akishakufundisha jambo unatakiwa ulifanye ipasavyo. Wao walijifunza vitu kutoka kwetu, walishindwa kujifunza namna ya kuvuka hapa kwenda robo finali. Bwana, robo huko wasisikie tunasema mwaka robo, mwaka robo, huko robo si mchezo. Hey, huko ndo kuna mbungi kisawasawa.
Lakini huko mliko huko wenzenu wameenda mpaka fainali alafu msimu wa juzi.
Sasa sisi tunachokifanya tunaleta kombe hapa. Bwana, na kuahidi tusipoleta kombe njoo ndai laki hizi.
Hii Simba ya kina Ahoua.
Laki mbili tu. Ukiona hatujaleta kombe hii Simba ya kina Ahoua la shirikisho njoo ndai laki hizi.
Bwana, mimi nataka nionekane hapa nisisikie tu sauti. Bwana unasema?
Ukiona kombe alijaja hapa njoo ndai laki hizi.
Mashahidi hapa.
200,000.
Mashahidi simpo.
Mashahidi.
Laki hizi. Unanisikia vizuri?
200,000.
Njoo ndai bwana, ndugu yangu.
Kombe la nini hilo?
La shirikisho.
Shirikisho wapi? Kuna shirikisho la ndani na kuna shirikisho la nje.
Kwani sisi tunaenda kugombana, tumefika robo kwenye kombe gani? Jamani,
Kombe la shirikisho la Afrika. Okay. Hapo sawa. Bwana laki ngapi?
Laki mbili.
200,000.
Mwandishi.
Sawa.
Nikupe advance?
Mwandishi.
Unaweza ukanipa tu kaka.
Bado na uhakika ningekuwa sijiamini ningempa advance. Ila siwezi kumpa advance kwa sababu nina uhakika. Nina uhakika.
Sikiliza sasa, sikiliza.
Bwana, sikiliza nikwambie.
Huyu akileta hilo kombe, nami namrudishia hizo 200,000.
Ha! Jesus Christ.
Niko hapa.
Sema, kasemaje?
Nakurudishia shilingi 200,000, sio 200,000 naweza nakurudishia.
Unaweza. Una uwezo nao.
Nakurudishia.
Bwana sawa, turudi kwenye mchezo wa leo. Umeenjoy boli?
Boli nimeenjoy kidogo lakini sija enjoy kwa kocha.
Lakini umeenjoy.
Nimeenjoy lakini sija enjoy kwa kocha kitu ambacho amekifanya. Binafsi kocha ameniboa sana, kocha wa Yanga.
Amefanya nini?
Tukizungumza kisoka, kocha hakupaswa kuweka mastreka watatu. Umeona? Hii mechi ilikuwa inahitaji watu wenye uwezo wa kuweka mpira chini na kuweza kuvunja ile ngome. Kabla ya kutafuta goli, lazima uweke mpira kwanza chini, uvunje ngome, alafu and then utafute nini? Goli. Kuna Clement Mzize pale mbele, lakini alitakiwa ongezewe mtu mwenye uzoefu na utulivu mguuni. Clatous Chota Chama anatakiwa ongezewe na mtu mwenye spidi na uwezo wa kukaa na mpira muda mrefu ili kukusanya mabeki waende upande wake. Unajua ukizungumza kimathematiki, mabeki leo wameweka mabeki sita. Waarabu wameweka mabeki sita, ngingi mabeki. Pale tulikuwa ulikuwa unagawanya tu. Clatous Chota Chama alikuwa anaondoka na mabeki watatu, Pacome Zouzoua alikuwa anaondoka na mabeki watatu. Clement Mzize anabaki bila beki, anafanyaje? Ana score golini. Lakini kocha alishindwa kuijua hiyo hesabu mapema na kuweza kufanya vitu vikubwa kama hivyo. Ndio yale yale nilikuja kuzungumza mwanzo, nilizungumza na wewe shahidi, nikwambia makocha wetu tuliochukua kipindi hiki si makocha sahihi wa kutufikisha sehemu ambayo tuna nini? Tunahitaji. Leo umeenda kushuhudia. Timu imeweka ukuta, unaweka mastreka watatu, watafanya nini? Weka watu wenye uwezo wa kukaa na mpira mguuni kuvunja ile ngome and then tafuta goli. Wachoshe wale watu.
Labda walikuwa na protect Aziz Ki kwa sababu labda Waarabu walijua kwamba huyu ndio hatari.
Kocha akashindwa kujua mtu hatari nani wa kwenda kuvunja ile ngome. Chama alivyoingia, umeona matunda ya Chama. Kapiga Kevin nzuri kabisa, unasema yes, mchezaji si huyu. Pacome Zouzoua kaingia, umeona kakusanya watu, anachop mpira unapita mabeki, walipata tabu dakika za mwishoni. Uongo kweli? Yoyote ambaye usimwangalia mpira, mtu yoyote ambaye kaangalia mpira anaona hicho kitu ambacho kimefanyika. Lakini kocha kwa upeo wake na uelewa wake ambao ni mdogo, uelewa mfinyu, mimi sijaona kitu ambacho amekifanya. Yanga ana quality ya kutosha, Yanga alikuwa anaenda. Umeona? Mimi mpaka sasa hivi naenda kumkumbuka Nabi. Nabi alikuwa anawavusha hawa. Wallahi nakuwa pia. Nabi alikuwa anawavusha hawa. Nabi alikuwa anawavusha kwa sababu mazingira kama haya alikuwa anawavusha kwa sababu Yanga alikuwa anahitaji, Yanga physical tayari ana physical, wachezaji wote wana nguvu na speed. Yanga alichokuwa anahitaji mchezaji gani na mchezaji gani, nani ana impact kwenye kipindi hicho, nani anatia nguvu kwenye wakati huo, na nani anaweza kusababisha ushindi kwenye kipindi hicho. Lakini unaenda kuweka mastrika watatu. Clement Mzize ni goal getter, Mambio sawa, ana uwezo wa kukusanya watu na Mambio unaenda kumweka Kennedy Musonda, ubongo wake ni size ya Diklopa, umeona? Shua nakwambia, maspidi tu mule, hamna kitu. Umeona? Haya, unaenda kumweka na Dube, hakabi. Mechi hii unaona watu kabisa ngingingi wameweka ukuta ukabi. Unasubiri mpira uje, afu unacheza kibisho. Wewe hapo unatarajia kushinda? Kocha unaangalia mpira mpaka dakika 45 zinaisha nde, umewacha wale watu uwanjani.
Bwana, Zungumza hivyo ni kwamba umeikatia tiketi Young Africans sio kuishia hatua ya makundi.
Wewe unafikiri yangu iende bure? Yanga ni timu ya Tanzania. Umeona ingevuka ni tungewasema, lakini kimoyoni tungefurahi kwamba Tanzania sasa kuna timu mbili ambazo zimefika robo finali. Umeona haya kwenye dimba letu unadhalilisha uwanja. Nimeumia, hela yangu nimetumia bure.
Hata nyinyi mmeuzalilisha uwanja, mmeng'oa viti bwana.
Ile kwenye kung'oa viti nakupa sasa hii kodi.
Mashabiki tu wachache wachache tu ambao hawajielewi.
Nakupa hii kodi. Wale walong'oa viti ni mashabiki wachache. Mimi nazungumzaga nakwambiaga mara nyingi sana.
Wachache tu ambao hawajielewi.
Kuna mashabiki wapuuzi muda mwingi sana. Mashabiki wajinga muda mrefu. Na wajuaga. Umeona? Na mimi nakwambiaga kuna mashabiki wengine wa Simba akili zao zimekaa kama nyuki, yani ngwe muda wote hawaelewi ni sehemu gani wanafanyaje, wanaelekea. Lakini kama mashabiki una akili zako timamu, huwezi nyanyua kitu kwa kirusha. Haya, mfano haya leo tunagombana mimi na hey, vurugu, kama mimi ni mstaarabu nitatulia. Nitakutuliza wewe, unaleta vurugu nyumbani, naweza nikakuzuri. Basi mambo yanaweza kuisha. Unang'oa kiti, kesho unakikalia, wewe una akili.
Nakumbuka wakati huo kapteni anaomba msamaha kabisa, jamani, acheni ngoma, acheni, msifanye hivyo.
Acheni, acheni. Umeona? Kwa sababu mimi ndio maana nakwambia nikizungumzaga kuna mashabiki wengine wa Simba ambao akili zao ni finyu, watu wananichukulia miraba, lakini nazungumza kitu ambacho nakijua.
Wajinga tu wanne tu.
Unajua endapo unakuwa na akili timamu, unajua ni kitu gani unakifanya. Ndio wale mashabiki hao wameenda kusababisha kesho tusione burudani. Mimi nimeumia sana, nimeumia sana.
Burudani hamna se. Haya leo kesho Mwembe Yanga.
Tunaenda kuangalia mpira si Mwembe Yanga, tunaenda kuangalia mpira wapi?
Mwembe Yanga. Na bosi wetu Ahmed Ally anakuwepo pale.
Nini? Mimi sijazoea kuangalia mpira kwenye TV hivi, sijazoea mimi, sikufichi.
Kweli? Vibe ilitakiwa hapa tuwe nalo.
Sio sijui neti sijui nini. Mimi napenda kuangalia hivi. Mimi napenda kushuhudia kwa jicho langu.
Tumezoea ndio, tumezoea.
Bwana sawa, yote kwa yote tumeongea hapa, sijui Stephane Aziz Ki, sijui safu ya ushambuliaji. Hebu niambie kwenye game ya leo ni mchezaji gani ambaye unaweza kuondoka naye kama man of the match kutoka kwa Yanga?
Kibwana.
Amefanyaje? Kibwana amefanyaje?
Tupe maua yake.
Kibwana Shomari ni beki mzuri sana, ni beki bora sana. Anajua ni kitu gani anakifanya kwa wakati na namna gani anacheza mpira wake na namna gani kiwango chake kionekane.
Kimo tu ndio kinamsumbua.
Ameweza kuisaidia sana Yanga leo. Amesaidia kwa upande mkubwa sana kwa sababu wale watu walikuwa mbele wanacheza watu wawili, lakini walikuwa wanacheza wawili, mmoja anaenda huku mmoja anaenda. Ukizubaa muda wote kama uko unajua Waarabu walikuwa wanacheza kwa kivuli ujue. Walikuwa jua wamecheza kwa nini? Upande wa nani? Wa Kibwana. Lakini Kibwana namna anavyokaba unasema huyu mchezaji. Namna anavyochukua mpira na kupeleka mpira unasema huyu mchezaji. Na namna anavyoangalia wenzie ni sehemu gani nipeleke mpira unasema huyu ni mchezaji. Apewe maua yake yule bwana mdogo. Na msimu ujao akizubaa yule yuko Simba ujue. Mimi nakwambia.
Bwana Shomari.
Tabia kama hizi sitaki.
Bwana Ubwelo ndo umefikia huko.
Mimi nakwambia yule beki mzuri.
Hadi hela kumchukulia Kibwana.
Mimi nakwambia msimu ujao akizubaa yuko tajiri akichafuka anamchukua yule.
Tajiri akichafuka popote.
Sawa, umesema msimu ujao anaweza akaja Simba. Kwenye nafasi ya Kibwana Shomari anayocheza pale Simba anamchomoa nani?
Kibwana Shomari ana uwezo wa kumweka nje kapteni Kibwana Shomari.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Haja jina.
Kapteni namheshimisha, lazima nimtaje Mohamed Hussein Shabalala anaweza kumweka nje.
Mohamed Hussein.
Kibwana Shomari anaweza kumweka Kapombe nje. Mimi nakwambia, afu namba zote anacheza yule mtoto. Zote mbili anacheza.
Wachezaji wanaibeba Simba mabegani ujue.
Ndio, lakini unajua unaweza ukawa ni wewe ni mfalme eneo, kuna eneo fulani ukawa ni mfalme, lakini akaja mtu mwenye akili kukuzidi wewe.
Umeshindwa kina Mwenda pale.
Ndio hivyo, anaweza kuja kwa mtu mwenye wewe yule mtu wa Morogoro yule.
Hata Kejiri mwenyewe sasa hivi anasugua.
Umeona? Lakini uwezekano wa Kibwana kuja kucheza pale upo mkubwa sana. Kizuri lazima ukichukua ukiweke kwako. Wewe sio unaenda kwa wenzio unaona vitu vizuri tu unavitamani, chukua na wewe weka. Kibwana ni mchezaji mzuri kwa mabeki wa Tanzania wa pembeni. Mimi namba yangu moja ni Kibwana.
Okay. Sawa. Bwana, tumalize kwa hili. Kesho tunaenda Mwembe Yanga.
Muhimu.
Mimi binafsi mimi sitaenda Mwembe Yanga kwa sababu mimi nitaangalia tu kwangu. Kama lengo ni kuangalia kwenye TV, mimi kwangu na TV mkubwa nchi ya 55. Nitakaa pale, nitaweka miguu hivi juu, nitaweka kasoda kangu pembeni labda nikabia, nitaangalia mpira. Lakini kwanza kuhangaika na magari tiki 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 tiki. Enda kufuata kuangalia mpira kwa TV. Sijafikia level hiyo. Sijafikia level hiyo. Nitatulia kwangu, nitaangalia mpira vizuri. Huku mwanangu akipita akinisumbua sumbua, ndo nitaona kama vile mashabiki uwanjani wafanyaje, mashabiki wenzangu tunavyopigaga story. Ndo nitakachokiona hicho kikaa kesho nyumbani. Nitaangalia mpira zangu nyumbani kesho Jumapili. Kwanza leo nitaenda kuleo kufanyaje?
Kila sababu ya kujifunza.
Leo sio kulewa. Leo nitaenda kukesha. Na kasherehe kidogo kama moyoni moyoni. Nitaenda kukesha. Kesho nitaenda kuangalia mpira. Timu yangu namna.
Mpira wapi mtafungiwa?
Nyumbani kwangu.
Au Azam nao wametufungia.
Vipi nini sasa? Kodi Azam King'amuzi pia. Brother, mashabiki wa Yanga tayari.
Tayari wamefanyaje?
Tayari mashabiki wa Yanga.
Kila sababu ya kujifunza kwa Simba.
Tayari mashabiki wa Yanga. Sikiliza kaka.
Kutumia uwanja wa nyumbani.
Huu uwanja natakiwa mje kujifunza kwetu. Mimi mpira nimeanza kuangalia na miaka 3. Wewe umeanza kuangalia mpira juzi, hii jezi yenyewe mwaka uliopita. Umeona sasa? Maana yake
Ina maana mchezaji wa zamani usimkubali kisa
wewe kila mwaka watu wanafanya update ya wachezaji, ndio maana jezi zinabadilishwa.
Bana, hata sisi bado Chama tunamkubali, ni sawa tu, bado tunamkubali.
Huyu vipi bwana? Mwa jamani mwambieni huyo Chama, umeona? Mbona mimi wa kwanza kumpenda Clatous Chota Chama.
Wewe ameongea vizuri sana huyu. Halo.
Manchester United ametoa jezi
Halo.
Ya zamani ya Yanga.
imeandikwa ni ya miaka gani na watu wanavaa.
Ya zamani.
Halo.
Hii jezi ya zamani.
Brazil ametoa jezi ambayo Brazil ametoa jezi
Nataka jezi mpya, ngoja.
Sisi hatuna haja ya jezi mpya kaka.
ambayo ilikuwa inavaliwa na kina Denson na watu wananunua.
Sisi tuna haja.
Wewe hoja yako ni nini?
Wewe hauna hoja.
Hoja yangu kwamba mashabiki wa Yanga leo mwende mkapumzike.
Bwana, mimi nikuache bwana.
Nashukuru bwana.